Hamasa iliyoanza hivi sasa dhidi ya Orlando Pirates kwa Simba tunaona ikiingia moja kwa moja kwa kikosi na kuweza kuwa na faida chanya kwa Simba kuweza kufanya vizuri ikiwa ni hatua ya mtoano.
Kwanza imeshathibitika kwamba sio tu Simba, popote pale ambako unachezwa mchezo wa mpira wa miguu, connection kati ya shabiki na mchezaji huwa ina faida kwenye kiwanja. Kokote pale, timu yoyote ile, hata sasa tukachukua timu yetu ya mtaani, tukiondoka na mashabiki wetu wa mtaani tukienda kwenye mechi, ile connection kati ya mchezaji na shabiki huwa ina impact. Kwa Simba nafikiri mara kadhaa sisi pekee tuko nje na tukaongea tu kwa bla bla, lakini mara kadhaa wachezaji wa Simba, Captain John Bocco, Clatous Chota Chama, Aishi Manula, mara kadhaa wameshazungumza kwamba huwa wanakuwa tofauti wakishasikia ile vibe la mashabiki, ile atmosphere ya mashabiki jukwani huwa ina motivate sana. Hata mechi dhidi ya Gendarmerie, Bernard Morrison siku moja kabla ya mchezo, wakati Simba wanafanya mazoezi uwanja wa Benjamin Mkapa, alipost kitu kwenye Instagram yake akasema, tumeshafanya kila kitu, tunasubiri sasa support ya mashabiki ije kutumotivate tuweze kupata matokeo. Uliona kwenye ile mechi mashabiki 35 ambao CAF walikuwa wameruhusu, wale mashabiki impact yao kwa Simba kuweza kufanya vizuri kwenye ule mchezo. First half ni kama Simba hawakucheza vizuri sana, tension ilikuwa kubwa, lakini second half mashabiki walivyokuja wakawahamasisha wachezaji, pakawa pana impact. This time around CAF wameruhusu mashabiki 60,000. 60,000 maana yake ni full house, uwanja unatakiwa ujae. Na nichukue nafasi hii pia kumpongeza sana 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 meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally. Anafanya kazi kubwa sana, kazi kubwa kubwa mno. Kwa nini nampongeza Ahmed Ally? Unajua sio kwamba anachokifanya ni kitu kipya kwenye mpira, labda pengine style anayofanya ndio mpya, lakini ni kitu kile kile ambacho shafanya watu wengine. Mimi nampongeza Ahmed kwa sababu ameingia Simba ikiwa na pressure, lakini pia ameingia kwenye nafasi ambayo aliyetoka alikuwa mkubwa kwenye hiyo nafasi, na of course tunaheshimu impact ya Haji Manara kwenye football yetu na tunaheshimu kile ambacho alikifanya kwenye klabu ya Simba. Sasa Ahmed Ally alikuwa na viatu vikubwa, ukitazama anawezaje kwenda kuvivaa vile viatu? Simba standard ambao walifikia mahala ambako Haji alifikisha Simba, ulikuwa ukitazama hivi huoni mtu ambaye anaweza pengine kufika pale akaleta tofauti au akafanya kwa ubora zaidi. Ahmed Ally amefika pale akiwa hana experience yoyote na usemaji. Ametoka chuo ameenda kuwa mwandishi Star TV, ameibukia Azam TV, amekwenda Simba. Hakuwa na uzoefu wowote na mpira, hana uzoefu wowote na kuzungumza na taasisi ambayo inashika dhamana ya watu takriban milioni 20 na si unanielewa. Unajua ukiwa mwandishi labda huko Azam, taasisi inayoaminika yes, lakini loyal ambayo wako Simba sio loyal fans ambayo wako Azam Media. Huku utafanya kazi yako tu ya habari utaenda, lakini huku una loyal fans, watu ambao wanakusikiliza, wanasemaje, sema tufate. Sasa hakuwa ana uzoefu, na kwa kipindi kifupi katika pressure kubwa ameingia na amevaa vile viatu, watu wanasema wow. Yaani saa hizi mashabiki wa Simba wana enjoy kuwa na Ahmed Ally, aina yake ya ufanyaji wa kazi imeleta hamasa kubwa sana. Nafikiri hii mechi na Orlando ata reach mahala ambako na yeye anaweza kusimama na kujivunia kwamba ameweza kuujaza ule uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa sababu kwa miaka hivi karibuni standard ya msemaji ili ufanikiwe, tulivyokuwa tumeset wenyewe, lazima uwe na mwamko wa kuhakikisha unahamasisha mashabiki wako waje kiwanjani. Kwa Ahmed nafikiri hii mechi ya Orlando pia na yeye ni kipimo chake yeye binafsi kujifanyia evaluation, ameachieve vitu gani toka amepewa hiyo nafasi. Nafikiri anakaribia kutimiza siku 100 toka amepewa ile nafasi. Kwa hiyo ni nafasi na yeye kujifanyia evaluation. Simba inahitaji mashabiki wao sana, kwa sababu hii ni game ya knockout, ni game ya mtoano. Bad enough kwao safari hii wameanzia nyumbani. Mara nyingi huwa wanaanzia away alafu wanakuja hapa. Wanaanzia nyumbani. Mara ya mwisho kucheza mchezo wa mtoano ambao walianzia nyumbani, mchezo wa maamuzi kama huu wa robo finali, Simba walianzia na TP Mazembe hapa. Pressure ilikuwa kubwa sana, Simba hakuweza kufunga goli hata moja pale Benjamin Mkapa. Ndio mechi ambayo pia nafikiri Captain John Bocco alikosa penalty kwenye ule mchezo. Mechi ya marudiano akafa goli 4 kule Kongo, na alikufa goli 4 Aishi Manula akiwa man of the match. Kwa hiyo unaweza ukaona margin ingeweza kuwa kubwa zaidi kama Aishi asingekuwa kwenye fomu yake. Kwa hiyo Mashabiki wamechoshwa na hiyo hali ya Simba kuto kufanya vizuri kwenye michezo ya knockout, hasa ya robo finali, na wanataka mchezo wa nyumbani kwa nature ya Afrika ilivyo, hii mechi ishie hapa hapa. Kwa hiyo siamini kama kuna shabiki wa Simba ambaye yuko Dar es Salaam au mikoa ya jirani atatamani kukaa nyumbani na kuacha kwenda kuipa support timu yake ili iweze kuimaliza hii mechi hapa nyumbani. Simba wanahitaji kufunga goli 3, 4, 5 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wanatakiwa wafanye hivyo tena dhidi ya kisiki kama Orlando Pirates. Kwa hiyo ni mechi nzuri na naamini mashabiki wa Simba, as long as wachezaji wao wanakuwa wanawaambia kila siku umuhimu wao, basi hii pia itaendelea na safari hii wataenda kwa wingi sana, na naamini wana nafasi ya kuboost morali ya wachezaji na wanaweza wakaachieve kitu kwenye mchezo huu.
Kwa namna ambavyo vuguvugu linaendelea kwa mashabiki wengi wa soka nchini, hususan mashabiki wa Simba, ni wanahitaji ushindi wa goli nyingi wakiwa ndani ya dimba la Mkapa. Ni kama tunajisahaulisha uimara walionao Orlando Pirates. Pengine kwa faida ya anaye kutazama hivi sasa, Orlando Pirates ni kwamba tunaibeza ama hawana uimara huo wa kuweza kuleta rabsha kwa Simba Sports Club siku ya tarehe 17 kwa Lupaso.
Kwanza ujue hii ni vita. Yaani usitegemee itakuwa jambo la ajabu na jambo la hovyo Ahmed Ally asimame aambie mashabiki, bana, sisi kumtoa Orlando ni jambo gumu sana. No, hiyo sio kazi yake. Hiyo ni kazi ya Pablo Franco na benchi lake la ufundi. Wao ndio wanatakiwa wawaze tactical nini wanakwenda kufanya. Huu upande wa hamasa huwa hautegemei ubora wa nani ukoje. Na ukitaka kupima ubora, Simba wamecheza hapa na Al Ahly kwa Mkapa. Al Ahly wakiwa wamezidi almost kila kitu Orlando. Wameizidi budget, wameizidi quality ya wachezaji, wameizidi pia historia ya michuano ya Afrika. Lakini hamasa ya mashabiki wa Simba hawakujali, sijui Al Ahly ana nani, sijui kuna Sobi, sijui kuna nani, hawakujali. Walitoana nyumbani kwao wakaenda kushangilia na mwisho wa siku wakapata ushindi wa goli moja. Kwa hiyo hamasa haimaanishi unabeza kile ambacho yuko nacho Orlando. Hamasa inamaanisha unahitaji kuboost confidence ya wachezaji, kutengeneza morali wachezaji kwenda kupambana kupata matokeo. Issue ya ubora wa Orlando ni issue ambayo ipo chini ya benchi la ufundi, ni issue ambayo Pablo anajua. Orlando kwenye hatua ya makundi ndio timu iliyofunga magoli mengi zaidi kwenye hatua ile. Walifunga magoli 15. Hakuna timu iliyofunga magoli mengi zaidi ya hao. Tunazungumza kuhusu Pyramids, Mazembe na Berkane ambao wanaonekana kama ndio title favorite, lakini hawakufikia numbers za Orlando kwenye kufunga magoli. Orlando kwenye group stage alifunga magoli 8 akiwa kiwanja cha ugenini. Alimfunga 6 Royal Leopard kule Kongo, akamfunga 2 Jisura. Sio, unaelewa eh? Kwa hiyo ni timu ambayo hata ikiwa ugenini inaweza kuwa na madhara. Sasa katika kipimo hicho, hiyo ni kazi ya Pablo Franco. Na ndio maana nimekwambia alikuwa na kazi ya kuifuatilia Orlando, ana kazi ya kujua quality yao hasa iko wapi, strength yao iko wapi. Mimi binafsi nimecheki baadhi ya michezo yao, ni timu nzuri kweli kweli, wanacheza vizuri, wana wachezaji ambao technically wanaweza kuwapa Simba ushindani. Jana kwenye mchezo wao dhidi ya Baroka, of course sio habari nzuri sana, mmoja anapata matatizo, fullback ya kushoto ya Orlando, of course wanacheza na back 3, wa kushoto amepata majeraha ya kichwa. Kwa ukitazama wanavyocheza Orlando, kama hata kuja Dar es Salaam pengine ikawa relief kidogo kwa Simba, kwa sababu ana kasi, ana uwezo mzuri wa kupiga pasi sahihi, lakini pia anaweza aka overlap vizuri kushambulia. Kwa hiyo sio kwamba Simba wanatakiwa waibeze Orlando. Orlando yenyewe kwa maana ya namba zake walichokifanya kwenye shirikisho zinajieleza. Kwa hiyo upande wa hamasa, Simba waendelee na hamasa, lakini tactically Pablo anatakiwa ajue anakwenda kucheza na timu ya namna gani, na Simba wanao wachezaji ambao wana uzoefu. Hiyo shida ni kwamba sisi tuna tabia ya kujidharau. Simba amecheza michuano hii takriban miaka 4 sasa hivi. Amekutana na timu tofauti tofauti, ameenda viwanja tofauti tofauti. Kwa hiyo ukizungumza quality, amecheza na Mazembe, kacheza na Ahly, amecheza na timu tofauti tofauti ambazo ukizungumza ubora walishakutana na huo ubora kwenye pitch na wakaweza kupambana. Simba amecheza na Berkane, si ndio bana? Berkane ukimweka na Orlando, Berkane ni favorite zaidi ya Orlando. Lakini Simba hawakujali hiyo quality sijui ya Berkane sijui nini, wakaenda kufanya kazi yao wakapata goli. Kwa hiyo Ni kiasi cha Simba kuto kupoteza kujiamini, ile relief, ile belief ambayo wako nayo waendelee nayo, naamini inaweza kuwasaidia.